Nawapongeza sana na kuwashukuru kwa kuniunga mkono, kwa kuunga mkono serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaposema anaifungua nchi, kuna watu hawaelewi, eti wanauliza ameifungua, ilifungwa lini? We hujui? Hujui wafanyabiashara wanaongezeka? Hujui wawekezaji wanaongezeka? Hujui watalii wanaongezeka? Huko ndo kufungua nchi, sio kusema kuna nchi ilifungwa kwa ufunguo. Mama ametengeneza mazingira mazuri yanayovutia wawekezaji, wafanyabiashara na watalii kuja nchini. Huko ndo kufungua nchi. Niliona mtu mmoja anaulizwa nchi ilifungwa, ilifungwa na nani? Haikufungwa, ila ubunifu wa rais. Hivi leo ninavyoongea huko China leo wataonyeshwa ile Royal Tour China, wanaona leo rasmi. Sasa kama China wataonyeshwa, Marekani wanaonyeshwa, dunia nzima inaona, sisi Dar es Salaam hapa ndo uso. Hao watakao kuja Tanzania, kituo cha kwanza airport, ndo wakute jiji la Dar es Salaam chafu. Lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kutengeneza mazingira mazuri ya jiji letu kuvutia. Tuko namba 6, wa kwanza nani kule Kigali, wamekwenda Pretoria, wako nani Mauritius, kukaa na 4 5 6 Tanzania. Huko Kenya tuliokuwa wanajifunza wanane. Niseme nisiseme? Za ndani, za ndani kabisa, japo tayari ziko kwenye mitandao. Ni kwamba pamoja sisi kuwa namba 6, wenzetu wamefanya tena utafiti, wanasema Dar es Salaam ni ya pili kwa kuwa na mji unaovutia kibiashara, kiusafi na hata kwa matembezi. Na wazungu wale wamefurahi, hata vile vibanda tu vya Coco Beach wamevipeleka mpaka CNN. Dar es Salaam oye! Sasa haya yote tunayafanya, mtu anakwambia haoni kwamba nchi inafunguliwa, ni kwamba mapato yanaongezeka, wawekezaji mitaji wanaileta, watalii wanaendelea kuja, na sisi tunaahidi Dar es Salaam kushirikiana na wadau kama Sigara na wengine, tutaendelea kuibadili Dar es Salaam na kila mmoja, na hata tukifika mahali tuwe wa kwanza, wa pili, wa tatu katika Afrika. Inawezekana.